Wasaa mwingine ninakukaribisha hapa mezani kwetu, sehemu ambapo tumekuwa tukipata historia mbalimbali za mababa zetu wa kiroho, na kama ambavyo nilikuambia mwanzo, lengo kubwa hasa ni kupata kufahamu, lakini kubwa zaidi ni kujifunza katika kile ambacho wao wamepata kukipitia. Hii ni sehemu ya nne ya historia ya maisha ya Askofu Severine Niwemugizi, askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Na sehemu iliyopita tuba ambayo Baba Askofu aliiandaa kwa ajili ama kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na muda huu baba, ningetamani walau utushirikishe. Mwanzo ulisema Baba Mtakatifu anaipenda Tanzania na alitoa nafasi za mapadri watano kwenda kupata mafunzo ya elimu ya juu, lakini katika hao mapadri watano wawili baadaye wakaja kuwa maaskofu. Ni wakina nani hao, na je, ile nafasi waliitumia vipi?
Asante sana. Ni kweli kwamba Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili baada ya ziara yake hapa Tanzania, basi alitoa nafasi ya kuwapeleka mapadri watano kule Roma. Kwa kweli lengo ni kwamba kuwatayarisha viongozi wa kanisa la Tanzania.
Ndio.
Na kama tulivyosema kwamba kati ya hao mapadri watano waliopata nafasi ya kwenda kwa masomo ya juu kule Roma, wawili wamekuwa maaskofu. Mmoja ni Askofu Ludovic Minde ambaye alikuja kuwa askofu wa jimbo la Kahama na sasa amehamishwa kuwa askofu wa jimbo la Moshi.
Ndio. Ndio.
Lakini wa pili ni Askofu Jacob Koda ambaye alikuja kuwa askofu wa jimbo la Same. Basi katika safari ya maisha hapo Jacob Koda amestaafu kwa sasa na kuna askofu mwingine. Lakini hao ndio maaskofu ambao katika hiyo timu ya watu watano basi wao wamekuwa maaskofu.
Hongereni pia kwa kupata nafasi hiyo ya kupeleka mapadri ambao baadaye wamekuja kuwa chachu katika kanisa la Tanzania.
Tunashukuru.
Na Baba Askofu, kipindi cha mwaka 2012 hadi 2015 ulipata pia nafasi nyingine katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Hii sasa ni awamu ya pili na unashika kijiti katika nafasi tofauti. Je, ni kama kile ambacho ulihisi mwanzo cha sheria za kanisa kilikufanya upate nafasi ya kuwa rais wa baraza, ama sasa hivi ni kitu gani hasa?
Mimi sina cha kujivuna kwamba labda ni mtu wa pekee kwamba wanapenda ni mshiriki katika uongozi wa baraza.
Ndio.
Lakini basi iliwapendeza maaskofu kwamba kwa kuwa nimekuwa na uzoefu huo wa kuongoza baraza kwa wakati ule, kwamba sasa ninaweza nikamsaidia aliyekuwa rais wa baraza katika kipindi hicho 2012 mpaka 2015, ambaye alikuwa Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa wa jimbo la Iringa.
Ndio.
Na kwa kweli sijui kama maaskofu walikuwa wanafanya mchezo kama wa kutubadilishana hivi, kwa sababu mimi nilipokuwa rais wa baraza, kwanza katika awamu ya kwanza makamu wangu alikuwa Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo.
Ndio. Ndio.
Lakini nilipochaguliwa kipindi cha pili, basi aliyechaguliwa kuwa makamu wangu alikuwa ni Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa wa Iringa.
Ndio.
Sasa walipobadilisha uongozi pale kwamba Tarcisius Ngalalekumtwa akachaguliwa kuwa rais wa baraza, basi mimi sijui kama walisema yule jamaa aliyekuwa amemsaidia mwanzo naye amsaidie sasa. Lakini basi ilitokea hivyo kwamba naamini walifikiri kwamba kutokana na uzoefu wao niliokuwa nao mwanzo, basi nimsaidie huyu mwenzangu ambaye alikuwa rais wa baraza, na kwa hiyo basi nikamsaidia.
Na shughuli zilikuwa zinaendaje?
Shughuli zilienda vizuri, tulisaidiana kadiri tulivyoweza, na kwa kawaida majukumu kwa kweli ya rais wa baraza sio makubwa sana.
Ndio.
Kwa kweli wewe uko pale tu kusema mwenzako anayekuwa rais wa baraza akipata labda uzuru fulani au jambo fulani likitokea, basi umsaidie. Lakini pia anaweza akakuomba umwakilishe labda katika majukumu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo hayakuwa ya mkiki mkiki sana kama makamu wa rais wa baraza. Kwa hiyo ilikuwa ni majukumu ya kawaida, kwa sababu sisi kadiri ya katiba ya baraza, msemaji rasmi wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ni rais wa Baraza la Maaskofu na si mwingine.
Ndiyo.
Kwa hiyo akikupa nafasi kwamba useme kwa niaba yake, basi umesema kwa niaba yake na husemi kama wewe kama sijui ni makamu wa baraza, lakini unasema kwa kweli kwa niaba yake. Ni huo ndivyo uongozi unavyokuwa wa baraza letu, kusudi kuondoa ile kwamba mtu anaweza akajichukulia labda akazungumza kwa niaba ya baraza jambo ambalo hakutumwa.
Mm.
Yeah.
Na baraza lenyewe linapochagua wale maraisi huwa linatazama kitu gani hasa? Tunaangalia wengine miaka 6, wengine miaka 5. Kuna muda maalum ama ni kutokana na utendaji kazi?
Sisi kwa kadiri ya katiba yetu, kwa sababu tunayo katiba inayotuongoza, kwa kadiri ya katiba anayechaguliwa kuwa rais wa baraza anachaguliwa kwa kipindi cha miaka 3.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Ndivyo katiba inavyosema. Na anaweza akachaguliwa kipindi cha pili
Mm.
na hatazidisha tena hapo. Kwa hiyo ukishafika miaka 6 lazima uondoke, hata kama umetenda vizuri namna gani. Kwa kadiri ya katiba yetu ni lazima uondoke, aingie mtu mwingine. Sasa kwamba wanazingatia nini? Kwanza ni kuzingatia katiba yenyewe, kwamba umechaguliwa miaka 3, na wakiona kwamba kwa kweli hawana sababu ya kubadilisha watakuongezea tena.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio nafikiri wanaangalia tu namna mambo yalivyokwenda katika kipindi hicho ulichofanya, na kama hakukutokea jambo ambalo ni la ajabu ajabu, basi watakurudisha tena uendelee. Na kwa kweli unaweza nikasema sisi baraza letu ni kama lina utamaduni huo wa kwamba kila mmoja afanye vipindi viwili. Nikiangalia kwa historia viongozi wote waliokuwepo wa baraza wamefanya karibu vipindi viwili viwili.
Mm. Mm.
Sasa ni kama ni kudumisha huo utamaduni, basi wanahudumisha hivyo maaskofu, na huenda imekuja bila kupanga kwamba basi tutakuwa tuna lazima afanye viwili, lakini muda wote kwa kweli kama hakuwa na cha pekee na hakijatokea cha pekee kwamba mtu amefanya vibaya sana basi amelazimika lazima wamuondoe, basi inakuwa kwamba utafanya vipindi viwili kwa kawaida, alafu baadaye unaondoka.
Eh. Mm.
Ndio maana mimi baada ya kuwa nimemaliza vipindi viwili basi niliondoka, na kwa kweli nikapumzika miaka 3, sikuwa nimepewa jukumu jingine pale.
Mm.
Lakini baada ya hiyo miaka 3 nikabanwa tena. Nafikiri nilichaguliwa hapo nikawa mwenyekiti wa idara ya elimu.
Mm.
Sasa hapo ndio nikapewa na majukumu mengine kuwa mkuu wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino na nini. Lakini vinginevyo vipindi viwili na mimi nakubali kabisa kwamba vinatosha, kwa sababu majukumu yaliyopo hapo yanachosha kidogo pia.
Hongereni sana kwa kazi ambayo mnaifanya. Tunaiona ni kazi kubwa na watu wengi wamekuwa wakifuatilia walau katika mambo kadha wa kadha ambayo yanatokea mara kadhaa, ambapo kunakuwa kuna matukio ambayo yanakusanya maaskofu wengi, niseme hivyo kama sio wote. Imekuwa ni jambo moja ambalo waamini huwa wanalifurahia sana kuliona, na huwa yatokei mara kwa mara. Haya ni mara chache mno yanakuwa yanatokea, na wengi wao huwa wanafurahia sana kuona, kwa sababu ni nadra sana kuona maaskofu wa Tanzania wamekutana katika shughuli nje, tofauti na vile vikao ambavyo huwa mnakaa. Hilo pia ni wapongeze kwa kuendelea na utamaduni huo, kwa sababu nasikia ilikuwepo tangu awali kipindi cha Mwadhama Laurian Rugambwa. Hongereni sana kwa hilo.
Asante sana.
Na tukiachana na habari hii sasa ya nafasi ambayo ulishashika, turejee hapa jimboni kwako. Utume unaendeleaje sasa jimboni Rulenge Ngara?
Niseme kwa ufupi kwamba utume unaendelea vema, kwa maana kwamba tangu nimeingia sisi tumekuwa na utaratibu wa kutengeneza mpango mkakati wa jimbo.
Ndio. Ndio.
Na kwa hiyo tunakuwa na mambo ambayo tunayapanga.
kwa kushirikisha watu mbalimbali, idara mbalimbali na wadau mbalimbali. Kwa hiyo tunapanga kwamba sasa tunataka katika miaka mitatu basi tufanye 1, 2, 3. Kwa kawaida tunafanya mpango wa miaka mitano mitano.
Ndio.
Na kikubwa kwa kweli ni kuendeleza ule utume wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ambao kama kanisa la Afrika na kanisa la Afrika Mashariki kwa namna ya pekee, kwamba utume wetu wa uinjilishaji upite katika jumuiya ndogo ndogo. Na kwa hiyo tunaendelea kujaribu kuimarisha jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo, lakini pia na majukumu mbalimbali ambayo basi muumini anapenda au anahitaji kuyapata, kufundishwa imani, kuimarishwa katika maisha ya sakramenti, lakini pia na huduma nyingine za kimwili ambazo hazitenganishwi na roho. Kwa hiyo kanisa linajikuta ni lazima liangalie pia masuala ya kijamii ambayo jamii inakabiliana nayo, masuala ya afya, masuala ya elimu, huduma mbalimbali za kijamii, na hata kuwaelimisha wananchi kujua wajibu zao kama raia wa nchi, kwa sababu mimi naamini pia Mkristo mzuri ni pia yule anayejua wajibu zake na haki zake za kiraia na akazifanya kwa uaminifu. Kwa hiyo hayo yote tunayaunganisha na tunawekea mpango kwamba katika miaka mitano tunafanya, alafu baada ya hapo tunatathmini tena, alafu tunapanga tena. Na mimi naangalia kwamba mimi naamini tunakwenda vizuri kadiri ya mpango tunaokuwa nao.
Ndio.
Kama nilivyosema, ni wazi kunakuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikatukwamisha hapa na pale, lakini kwa ujumla tunafanya vizuri.
Na unahisi labda jimbo la Rulenge Ngara kuwa pembezoni kabisa mwa nchi yetu inaleta changamoto moja ama nyingine? Mojawapo mimi naifahamu ni swala zima la uchukuzi, kwa maana ya barabara kutoka barabara Biharamulo kuja huku imekuwa na ukakasi kidogo, imeleta changamoto kidogo. Wewe kama kiongozi wa jimbo hili ambapo unazungumza kwa niaba ya kanisa katika jimbo hili, wewe unahisi kitu gani hasa ambacho kinaleta changamoto katika jimbo lako?
Kusema ni pembezoni, ni kila mmoja anaweza kulitazama kwa namna yake.
Ndio.
Kwa vyovyote vile yule aliye Mtwara na Lindi kule naye anaweza akasema yuko pembezoni mwa Tanzania.
Ndio.
Lakini mimi nafikiri changamoto kubwa sio hiyo ya kuwa pembezoni, lakini ni mazingira kwa ujumla yanakuwa ya aina gani. Hiyo swala la usafirishaji, usafiri ni jambo moja dogo katika mambo mengi ambayo yanachangia katika uinjilishaji. Hii ya barabara kuharibika kwa kweli imekuja ni sio siku nyingi sana, lakini na mimi nasema ni haki kwamba barabara hiyo iwe katika hali ilivyomo sasa, kwa sababu imejengwa miaka 35 iliyopita, na barabara hata ingekuwa imara kiasi gani, miaka 35 ni mingi sana bila kuifanyia marekebisho makubwa.
Ndio.
Na kwa hiyo tuseme ni sehemu moja tu ya changamoto ambazo zipo, na sio kwa ajili ya kanisa tu, lakini ni nchi nzima, kwa sababu ile barabara kwa kweli inapitisha magari yanachukua mizigo kwenda kwa nchi mbalimbali hapa Afrika ya Mashariki. Na kwa hiyo sio changamoto tu kwa ajili ya kanisa, lakini ni changamoto kwa, unaweza kusema kwa nchi na sehemu hii ya mkoa wa Kagera. Lakini changamoto nyingine zipo ambazo tunaweza tukaziangalia kama kanisa. Mfano ni uchache wa wahudumu wa kanisa.
Ndio.
Uchache wa wahudumu wa kanisa. Eneo la jimbo sio dogo sana na idadi ya watu sio ndogo sana katika jimbo letu la Rulenge Ngara, lakini tukiangalia ule uwiano wa wahudumu, na hasa ninapozungumza wahudumu, hasa wahudumu wa daraja takatifu, mapadre, kwa kweli uwiano ni mdogo sana. Yaani tuna mzigo mkubwa kuliko tunavyoweza kuumudu. Na kwa hiyo hiyo ni changamoto moja, wahudumu. Tunamshukuru Mungu kwamba Sasa hali inaelekea kuwa nzuri kwa sababu vijana wanaendelea kuitika wito wa Bwana, na seminari tunao vijana sasa, namba sio mbaya sana.
Mm.
Kwa hiyo kwa siku za usoni ninaamini kama hali itaendelea hivi, basi tutakuja kuwa na idadi ambayo inapendeza kidogo. Walau tungependa walau katika parokia asiishi padre peke yake.
Mm. Ndio.
Walau kukiwa na mapadre wawili watatu, basi unaona hapo kwamba huduma za kichungaji zinaweza zikawa karibu zaidi na watu. Hiyo changamoto ya hudumu ni moja, lakini tuna changamoto ya rasilimali mali pia.
Mm.
Ni kwa bahati mbaya kwamba utume wetu pia unahitaji rasilimali mali ili uweze kufanya shughuli mbalimbali za uinjilishaji.
Mm.
Na hiyo inaweza kusema ni changamoto kwa maana ya kwamba kwanza malezi tuliyokuwa nayo kama kanisa kwamba tumezoea labda wamisionari watusaidie, lakini pia kupata misaada kutoka kwa mashirika mbalimbali.
Watoe msaada.
Sasa hiyo hali imegeuka kidogo. Sasa hivi misaada hiyo haipo. Wamisionari karibu tuseme wote wameondoka, waliokuwa hasa mapadre wakisaidia katika maparokia mbalimbali. Sasa wote wameondoka, sisi ni mapadre wazawa. Na kwa hiyo sasa macho yetu yanawaangalia waamini wetu, na hao ndio tunatarajia kwamba waelewe kwamba wana wajibu sasa wa kuliwezesha kanisa lao.
Ndio.
Sasa inategemea pia hali yao hao waamini kiuchumi, hali yao ikoje, lakini pia inategemea pia uelewa wa watu, uelewa wa watu kwamba wanalo jukumu la kufanya kuwezesha kanisa kuendelea kujiinjilisha, kujiendesha. Hili ni jambo ambalo linachukua muda kidogo watu kuelewa, na pole pole naona kwamba sasa wanaendelea kutambua kwamba kumbe sasa wasawa wa misionari au wa misaada kutoka nje umepita.
Mm.
Na kwa hiyo sasa inaingia polepole, na wao sasa wanaanza kujizoeza kwamba kumbe sisi tunapasa kwa kweli kujihimu kabisa kuliwezesha kanisa la Kristo liweze kufanya utume wake. Kwa hiyo hizi changamoto mbili hizi
Mm.
zinategemeana sana, za wahudumu na rasilimali mali. Lakini basi pia hali ya watu kwa ujumla, hali ya watu kwa ujumla, kuna hali ya umaskini, kuna hali ya chini ya elimu. Ndio maana hata mambo mengine unaona afya za watu zikiwa zina dorora dorora, ni kwa sababu pia ya mazingira ya kielimu, watu kujua tu hata vile vitu vya msingi ambavyo wanaweza wakavifanya ili wasipate magonjwa.
Mm. Ndio.
Sasa ukikuta kwamba hata hiyo kidogo bado ni shida, basi unaona ni changamoto ambayo hata kwa upande wa uinjilishaji inakuwa ni kazi. Ndio maana sisi tukafikiri kwamba mchango mkubwa pia wa kanisa unaweza kuwa kupitia katika kuelimisha watu.
Ndio.
Sasa changamoto ni hiyo sasa, rasilimali mali ili kuweza kupata miundo msingi ya kuweza kutoa hiyo elimu ambayo inaweza ikawasaidia watu. Wakishapata elimu, bila shaka na maisha yanabadilika.
Mm.
Kwa hiyo hizo ndizo naweza kusema kwa ufupi changamoto ambazo tunakumbana nazo, ambazo tunajitahidi kama kanisa kuzifanyia kazi.
Na vipi seminari ya Katoke inaendeleaje sasa hivi?
Seminari ya Katoke inaendelea kukua, inaendelea kupanuka kwa sababu kama nilivyosema tunahitaji watumishi wengi na ambao wamepata malezi ya msingi katika hiyo seminari ndogo.
Ndio.
Ilivyoanza mwaka 64 mpaka leo, bila shaka kuna tofauti kubwa. Ilianza ikiwa na wanafunzi wachache, lakini basi kila siku walau idadi ya vijana wanaopita pale inaendelea kuongezeka. Kwa hiyo unaweza kusema ni seminari kongwe kidogo, kwa sababu tumeshaadhimisha miaka 50 ya seminari hiyo sasa, na tunafurahi kwanza, tunajisikia kujivuna kidogo kwamba kati ya watu ambao wameelimishwa pale hata kiongozi wa nchi amepita pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ni unaweza kusema ni jambo la heshima pia kwa seminari yetu kwamba imetoa mchango pia katika kutayarisha viongozi wa nchi hii, na wengine wako katika sekta mbalimbali ambazo wanahudumia, pamoja na kwamba basi wachache wanaendelea kuwa mapadri, lakini tunafurahi kwamba seminari inaendelea kukua na kutoa mchango wa kutayarisha watu Kimaadili, kielimu, waweze kuwa waraia wema katika nchi ya Tanzania.
Mm. Nafahamu kwamba wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ukaguzi na maadili. Kamati hii unahisi inakufanya usafiri mara kwa mara na kutokaa sana jimboni kwako, ama ni shughuli pia nyingine za kijimbo zinakufanya uzunguke hapa na pale? Nimeshakutana na wewe mwaka jana Mtunga Seminari ukiendelea kufanya kazi zako za ukaguzi.
Ni kweli kamati hii ya ukaguzi na maadili kwa kadiri ya kitu kinaitwa chata, unaweza ukasema ni kama katiba ya hiyo ya kamati yetu au sheria, kanuni zinazoiongoza hiyo kamati yetu, inatupa majukumu mengi sana, kwa sababu tunapaswa kuangalia taasisi zote za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania zinatendaje, zinafuataje sheria, taratibu, kanuni, zinasimamiaje rasilimali wanazokuwa nazo.
Ndio.
Sasa ili uweze kuiangalia hayo, kwa kweli unapasa yani kila siku karibu natembea kuangalia, kwa sababu sasa hivi tuna taasisi nyingi kidogo unaweza kusema. Tuna vyuo vikuu, sasa tuna vyuo vikuu 4, lakini tuna vyuo vikuu vishiriki visivyopungua 5, na tunasema centers za Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustini zisizopungua 4, lakini pia tuna hospitali, tuna hospitali ya rufaa ya Bugando, na pia taasisi mojawapo kubwa pia ni ile secretariat ya Baraza la Maaskofu yenyewe.
Ndio.
Hizo zote zinatuhusu, tunapaswa kuziangalia. Sisi ni kama unaweza kusema jicho na mikono na miguu ya kamati tendaji ya Baraza la Maaskofu kuhakikisha hizo taasisi zote zinafanya kazi vizuri kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria. Na kwa hiyo kimsingi ninapasa kutembea sana, ninapasa kusafiri sana na kamati yangu, lakini kwa bahati mbaya basi nina jukumu la jimbo pia. Kwa hiyo yote mawili hapa ukiyaunganisha basi safari zinakuwa nyingi sana. Huo ni ukweli kwamba kwa kweli safari zinakuwa nyingi sana. Nafikiri kuliko labda hata kamati nyingine, lakini kamati yetu inapaswa kusafiri sana kwa sababu tunajipangia ratiba ya kawaida ya kuzitembelea hizo taasisi zote, na ule ukaguzi sio wa kufika tu na kuangalia hivi alafu ukaondoka.
Ndio.
Unapaswa kuingia ndani kuangalia mambo yanakwendaje, uangalie mahesabu, uangalie je, maadili yanazingatiwa pia, taratibu za ajira na kadhalika.
Na vikao humo humo.
Ni mambo mengi sana.
Kweli.
Na kwa hiyo kwa kweli ni kazi inayozidi uwezo wetu. Lakini tunamshukuru Mungu kadiri tunavyoweza. Saa nyingine kwa kweli inabidi tu mwende pale panapokuwa kwamba pametokea tatizo, mwende sasa kuangalia kwa undani kidogo nini kinachoendelea. Vinginevyo kwa kweli kama ulivyosema, safari ni nyingi.
Pole na hongera sana kwa kazi ambayo unaifanya kama mwenyekiti wewe pamoja na wenzako.
Asante sana.
Ni kweli Askofu Christopher Mwoleka ni kielelezo cha utume jimboni Rulenge Ngara pamoja na nchini kwa ujumla. Huyu baba huenda wengi wafahamu ni mwasisi wa jumuiya ndogo ndogo. Wewe unamzungumziaje? Ana kofia nyingi kwako kama baba ambaye leo hii wewe upo katika nafasi ambayo yeye yupo, lakini kwa upana wake katika nchi ya Tanzania ni moja kati ya watu ambao sasa hivi wanafanya waamini wengi wanapata kukutanika na kusali kwa pamoja.
Ni kweli umezungumza sawa kabisa kwamba Askofu marehemu Christopher Mwoleka ni mwasisi wa jumuiya ndogo ndogo katika jimbo hili, na kwa kweli huwezi ukazungumzia historia ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo Tanzania bila kumtaja Mhashamu Askofu Christopher Mwoleka, kwa maana kwamba baada ya ule mkutano wa AMECEA tangu mwaka 76 pale walipozungumza kwa mara ya kwanza juu ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, lakini na kuja baadaye miaka mitatu baadaye mwaka 79 likapita azimio sasa kwamba nchi zote zinazokuwa chini ya huo mwavuli wa tunaoita AMECEA Mabaraza ya maaskofu yale yakaazimia kwamba sasa uchungaji wetu katika majimbo yetu utakuwa kwa mtindo wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo.
Ndio.
Katika utekelezaji Askofu Christopher Mwoleka kwa kweli alikuwa mstari wa mbele. Alikuwa mstari wa mbele na wote walimfahamu kwamba yeye sasa kwa kweli unaweza kusema ndiye baba wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Watu walipasa kuja hata kujifunza hapa kuona jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zinafanyikaje. Ni wazi yeye alikuwa ana maono ya mbali zaidi.
Mm.
Alikuwa na maono ya mbali zaidi, na hasa akiwa na tafakari ile jumuiya ya kwanza ya Kikristo tunayoisoma katika Matendo ya Mitume kwamba wale Wakristo walikaa kwa pamoja.
Ndio.
Walikaa kwa pamoja, na hiyo ndio ilikuwa moto yake pia, ili wawe na umoja. Ili wawe na umoja. Na kwa hiyo pamoja na vile vikundi vya jumuiya ndogo ndogo vya kukutana labda kila mara moja katika juma na kutafakari neno la Mungu, kushirikishana na labda kupanga nini wafanye kama jumuiya, lakini yeye alikuwa analenga zaidi kwamba isiwe tu ni kuishia kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwa sababu akitafakari lile la jumuiya za kwanza za Kikristo pale, alikuwa na wazo la kwenda kwenye kukamilishana, jumuiya ya mkamilishano.
Mm. Mm. Mm.
Na yeye alifikiri kwamba ingewezekana kabisa hata parokia ikawa hiyo jumuiya ya mkamilishano, badala ya kuwa tu ni jumuiya ndogo ndogo ya Kikristo kwamba watu wachache tu kaya 10 15 ndizo zinakutana zinashirikishana, lakini angependa yani labda parokia nzima kabisa wote muwe na vitu kwa pamoja na.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hilo ndilo lilikuwa ono lake ambalo kwa vyovyote lilikuwa sio jepesi sana na lilimgharimu kwa kweli maisha yake, lakini hatuwezi tukapuuza ule msingi wa jumuiya ndogo ndogo ambao aliuweka katika jimbo letu la Rulenge wakati ule na Rulenge Ngara sasa, na kwamba ule muundo tu wa jumuiya ndogo ndogo tuliokuwa nao sisi hapa bado unaendelea, na zile huduma mbalimbali ambazo tu walikuwa wameziweka katika ule muundo wa kwanza wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo bado tunao, hata kama katika uongozi wa kwa mfano wa halmashauri ya walei
Mm. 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 Ndio.
kuna muundo tofauti, kwa sababu unaanza kutoka kwenye jumuiya ndogo ndogo mpaka kwenda taifa pale. Kwa hiyo uongozi unaanza, tunakuwa na watu watano watano kutoka kule chini mpaka kitaifa, lakini bado hiyo haikutuondolea sisi ule muundo wa jumuiya ndogo ndogo ambao tuliokuwa nao, kwa mfano wa uongozi, uongozi wa kushirikishana.
Mm. Mm.
Kulikuwa na huduma 10 ambazo zilikuwepo pale na bado zinaendelea kuwepo mpaka sasa. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni kweli huyu mzee amefanya kazi kubwa, ilikula akili yake na nguvu zake kwa kweli, na basi matunda bado yanaonekana, hata kama ile jumuiya ya mkamilishano ambaye alikuwa na tamani zaidi afike hapo, haikuweza kukamilika kwa kadiri ya ndoto yake, lakini walao msingi wa jumuiya ndogo ndogo umebaki.
Mm. Ndio. Mm. Kwa namna moja ama nyingine tunasema tuna mwenzi kwa kuendelea kuzikuza na kuzitazama vizuri hizi jumuiya ndogo ndogo.
Kweli kabisa.
Asante sana. Na mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube inayofahamika kwa jina la Radio Mbiu, niseme asante sana kwako wewe kwa kutenga muda wako na kutazama historia ya maisha ya Askofu Severine Niwemugizi, askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Hii ilikuwa ni sehemu ya 4 ya mazungumzo yetu, na nikusihi sana usikose kutazama sehemu inayofuata. Asante sana kwa kutupenda, kuchagua na kuendelea kuwa nasi. Kwa niaba yake, langu jina ni Fred William, mtumishi mdogo nisiyestahili. Niseme asante sana na tukutane tena katika sehemu ijayo.